Kipindi hiki cha Kumekucha kinaletwa kwenu kwa ushirikiano na Keko Modern Furniture.
Keko Modern Furniture at affordable prices.
Na TRA.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Je, umelipa kodi yako ya jengo ya mwaka 2019-2020? Jinsi ya kufanya malipo. Unaweza kulipa kupitia tawi lolote la benki ya NMB au CRDB popote nchini au kwa njia ya mitandao ya simu, yani M-Pesa, T-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa, Halo Pesa na Easy Pesa. Fungua menyu ya miamala ya kifedha katika simu yako na kisha lipa kulingana na mtandao wako. Chagua lipa bili, kisha chagua malipo ya serikali. Ingiza namba ya kulipia malipo, yani control number. Weka kiasi cha pesa kulingana na kiasi unachodaiwa kwenye ankara yako ya malipo. Weka namba ya siri, thibitisha malipo. Utapokea ujumbe mfupi wa taarifa ya muamala uliofanya unaosema malipo yamepokelewa kwenda Tanzania Revenue Authority. Wahi sasa kuepuka misururu ya foleni na usumbufu. Tafadhali, ukisikia tangazo hili mjulishe na mwingine.
Kwa maelezo zaidi piga simu ya bure 0800 750 075 au 0800 780 078. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo, karibu katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha Kumekucha. Jina langu ni Richard Steven na kwa upande wa pili nitakuwa na mwenzangu Shaban Mwanga. Ni siku ya Jumamosi ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa 11, ni tarehe 30 kwa siku ya leo, na ambapo mwenzangu Shaban Mwanga anakwenda kutuambia namna ambavyo vichwa mbalimbali vya magazeti vimeandika katika kurasa za mbele, bila kusahau kurasa za nyuma ambazo huandika habari za michezo na burudani. Mtazamaji wa ITV, na kusi endelea kuwa nasi ili uweze kujua mengi zaidi ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali yaliyotufikia katika meza yetu ya Kumekucha asubuhi ya leo. Kipindi hiki pia kinaletwa kwenu na wadhamini wetu ambao ni TRA, ambao wanatuambia atulipe kodi ya jengo kwa wakati ili kuweza kuepuka usumbufu wa aina mbalimbali. Shabani Mwanga, habari za asubuhi.
Naam, Richard Steven, habari za asubuhi ni njema kabisa.
Naona umeamka vyema kabisa.
Naam, nipo vizuri Richard.
Kubwa kabisa, kwanza ukianzia katika kurasa za mbele, kipi hasa kimepewa kipaumbele? Kurasa za nyuma tunaweza tukajua kipi hasa kimepewa uzito, lakini tuanzie kwanza na kurasa za mbele.
Naam. Richard, kwa siku ya leo kiukweli magazeti yaliyonifikia hapa katika meza yangu kila moja limetoka na habari tofauti tofauti. Si magazeti mengi sana yameandika habari mfanano, habari ni tofauti tofauti Richard. Kwa hiyo tuungane pamoja na mtazamaji wetu basi uweze basi kufuatilia nini ambacho magazeti haya yameandika kwa siku ya leo
Naam. Na katika kurasa za nyuma pia.
Kurasa za nyuma ya pia zipo nyingi, lakini kubwa nadhani tuisubirie utaisikia pia.
Naam, shukrani sana.
Asante Richard, habari za asubuhi mtazamaji, karibu nikusomee basi vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele katika magazeti haya ambayo yamenifikia katika meza hii ya Kumekucha sehemu ya kwanza, na tayari na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii yaandika vifurushi vipya bima ya afya kaa la moto, ACT Wazalendo yaibuka yadai ni mzigo kwa Tanzania wanyonge. Mbunge Msigwa akana kortini Chadema kuhamasisha vurugu, aliyehitimu kwa bango kubwa UDOM afunguka, mawaziri waanika fursa Msimbazi. Ni miongoni basi mwa vichwa vya habari vilivyopewa nafasi katika kurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe mtazamaji, na huu basi ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Nipashe la siku ya leo. Gazeti la Uhuru ukweli daima laandika kesi ya mfanyabiashara maarufu Shamte Ngoma bado mbichi, aendelea kusota rumande. Mzee Mangula afunga kazi mbio za urais CCM Zanzibar. Habari nyingine hilo anasema wodi ICU mpya ya watoto Muhimbili yaokoa mamia. Basi ni miongoni hizi mwa habari zilizoandikwa na gazeti la Uhuru. Mtazamaji, na huu ndio muonekano wa leo wa gazeti hili la Uhuru katika ukurasa wake huu wa mbele. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu laandika watu 60 hufariki dunia kila siku kwa TB nchini. Sumaye katikati ya vitanzi vinne Chadema ajinyonga baada ya kuamka na kumkosa mkewe kitandani. Safari ya Lissu kurejea yaishia Nairobi. Mtazamaji, basi ni miongoni ambazo habari utakazozisoma katika gazeti la Mtanzania la siku ya leo. Mtazamaji, na huu ndio muonekano basi wa gazeti la Mtanzania kwa siku hii ya leo. Gazeti la Habari Leo lenyewe laandika serikali ya wajia juu wazalishaji binafsi wa umeme, hospitali ya Muhimbili yarekebisha jinsi tata. Naam, ni habari pia utaisoma katika gazeti la Habari Leo. Majaliwa ashukuru madhehebu kwa kusaidia kupata viongozi waadilifu. Mangula awahoji wanafiki wa demokrasia kwa takwimu. Ni miongoni basi mwa habari pia utakazosoma katika gazeti la Habari Leo la siku ya leo kama linavyoonekana hivi mtazamaji. Gazeti la Mwananchi la leo Novemba 30 laandika mtego anguko la Sumaye Chadema, wadau wasema ingawa ameshindwa kwa kura haijaleta picha nzuri. Dr. Bashiru avichongea vyama vya uchaguzi. Jinsi fedha za serikali zinavyoweza kuwafikia wananchi. Ni kwa namna gani fedha za serikali zinaweza kuwafikia wananchi? Basi gazeti la Mwananchi limekuainishia namna hizo. Naam, huu ndio muonekano basi wa gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo. Mtazamaji, sasa nikusomee magazeti haya yanayoandika kwa lugha ya Kiingereza, na tayari hapa nina gazeti la The Guardian. The Guardian lenyewe laandika Muhimbili yatenga shilingi bilioni 5 katika ujenzi wa vyumba vya uangalizi maalum kwa watoto. Miongoni basi mwa habari ambazo pia utakazisoma katika gazeti hili la The Guardian. Habari nyingine wanasema Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na Jumuiya ya Ulaya yatenga shilingi 25 bilioni kwa ajili ya kuimarisha mipaka ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Habari hii pia inapatikana katika gazeti hili la The Guardian la siku ya leo. Habari nyingine wanasema wafanyabiashara wa mtandao hawapo salama katika ama hawajakingwa na sheria. Hii ni miongoni basi mwa habari ambayo pia imeandikwa na gazeti hili la The Guardian. Habari nyingine anasema Zanzibar yaweka mazingira mazuri ya kisera kwa watu wenye ulemavu. Mtazamaji, ni miongoni basi mwa habari hizi ambazo zimeandikwa na gazeti la The Guardian siku ya leo, na huu ndio muonekano basi wa mbele wa gazeti hili la The Guardian. Gazeti la Daily News lenye laandika ni neema kwa sekta ya afya. Ni neema gani basi gazeti la Daily News limeainisha basi hizo neema zinazopatikana kwa sasa katika sekta ya afya. Habari nyingine wanasema nchi haifurahii hukumu ya kifo kwa wanaotenda jinai. Ni nani ametoa kauli hii? Basi mtazamaji utaweza kuifuatilia ama kuisoma katika gazeti hili la Daily News la siku hii ya leo. Habari nyingine wanasema wasambazaji umeme binafsi waonywa. Waonywa kwa namna gani? Gazeti hili la Daily News basi limekuandikia habari hii kwa kina, ama habari hizi kwa kina nilizokusomea vichwa vyake vya habari. Na huu ndio muonekano basi wa gazeti hili la Daily News kwa siku ya leo. Gazeti la The Citizen lenyewe laandika ACT Wazalendo wahoji vifurushi vipya vya NH vya bima ya afya. Ni miongoni basi mwa habari ambazo pia utaisoma, habari ambayo utaisoma katika gazeti hili la The Citizen la Novemba 30 mwaka 2019. Habari nyingine wanasema Jumuiya ya Afrika Mashariki yajielekeza katika uimarishaji wa mipaka ya jumuiya hiyo, yatenga shilingi bilioni 4 katika kushughulikia swala la mipaka ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Basi ni miongoni tu mwa habari hizi ambazo zinapatikana katika gazeti la The Citizen la siku ya leo mtazamaji, na huu ndio muonekano basi wa gazeti hili la The Citizen kwa siku ya leo ya Novemba 30, 2019. Mtazamaji, sasa ni kusomee vichwa vya habari kwa upande wa michezo, na tayari nina gazeti mahususi la michezo ambalo ni Champion, lenyewe laandika Yanga Sports Club yamalizana na striker tishio, ni yule anayemnyima usingizi Kagere, mwenyewe asisitiza nipo tayari. Miongoni basi mwa habari za michezo ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Champion katika ukurasa wa mbele. Kuna wengine nasema una connection ni ulizo hilo limeandikwa na gazeti hili la Champion. Yanga yaachia mzigo mpya Kirumba.
Naam, kwa hiyo connection inapatikana hapa katika gazeti la Champion uweze kuona kwamba yaachia mzigo wa aina gani. Sakata la Mbelgiji Simba lafikia patamu, abanwa kwa mambo matatu. Naam, ni miongoni basi mwa habari za michezo zitaandikwa na gazeti hili mahususi kwa michezo, gazeti la Champion. Rasmi Arsenal ya mtimua Unai Emery. Naam, ni miongoni basi mwa habari pia utakazosoma katika gazeti hili la Champion. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili rasmi Arsenal ya ni ile habari ambayo tumesoma huku pia huku imeandika rasmi Arsenal ya mtimua Unai Emery. Ni nani huyu? Gazeti la Champion limeainisha Liverpool kumkosa Fabinho wiki 10. Ni miongoni basi mwa habari hizi zimeandikwa na gazeti la Champion, habari za michezo. Huu ndio muonekano wa ukurasa wa mbele wa gazeti hili na muonekano wa nyuma wa gazeti hili unaonekana hivi mtazamaji. Sasa gazeti la Nipashe michezo laandika Yanga Sports Club yazidi kutakata ligi kuu Tanzania bara ni baada ya kuichapa Alliance FC katika mchezo wake wa ligi kuu. Manula arejeshwa Stars ya Challenge na Sancho rasmi awekwa sokoni. Ni miongoni basi mwa habari hizi za michezo zilizoandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe, na huu ndio muonekano wa leo wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Uhuru michezo yaandika Yanga mwendo mdundo, Siboma na Molinga waipa pointi ugenini, Aishi Manula arudishwe Kilimanjaro Stars, kocha Simba aaga mashabiki. Miongoni mwa habari za michezo pia utakazisoma katika gazeti la Uhuru. Habari ya burudani inasema Isha Mashauzi awageukia wasanii, awageukia kwa namna gani? Gazeti la Uhuru upande wa michezo utasoma habari hii, na huu ndio muonekano wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru la siku hii ya leo. Kwa upande wa habari za michezo, Yanga inawala tu. Katika gazeti la Mtanzania limeandika hatima ya Aussems kujulikana leo, hatima ya Pellegrini mikononi mwa Frank Lampard hii leo. Ni miongoni basi mwa habari hizi za michezo zilizoandikwa na gazeti la Mtanzania la siku hii ya leo, na huu ndio muonekano basi wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania la siku ya leo Novemba 30 mwaka 2019. Habari gazeti la Habari Leo michezo laandika Yanga ni raha tupu, kocha Stars amkumbuka Manula, mkutano mkuu Simba Desemba 8, Emery atupiwa virago Arsenal. Ni miongoni basi mwa habari tuliosha kuiona kwenye magazeti mengine. Pia gazeti la Habari Leo pia imeandika habari hii, na zipo habari nyingi za michezo pia utakazosoma katika kurasa za nyuma za gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi michezo laandika Molinga mtampenda tu Yanga Sports Club. Ni gazeti la Mwananchi laandika upande wa michezo. Aussems ajipanga kivingine Simba, Unai Emery alitimuliwa siku nyingi kumbe. Gazeti hili la Mwananchi limeainisha huyu Emery kumbe alitimuliwa siku nyingi, lakini magazeti leo ndio yameandika kwamba kutimuliwa kwa huyu Emery. Utasoma kwa kina basi habari hii ama na habari nyingine nyingi za michezo zilizoandikwa na gazeti hili la Mwananchi, na huu ndio muonekano wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, mimi nihitimisha kukusomea vichwa vya habari vilivyoandikwa katika kurasa za mbele na pia katika kurasa za nyuma za magazeti haya ambayo yamenifikia katika meza yangu hii ya Kumekucha sehemu ya kwanza, ikiwa leo hii ni Novemba 30 mwaka 2019, ikiwa ni Jumamosi. Mtazamaji, jipatie nakala yako basi uweze kufuatilia habari hizi kwa kina kabisa. Mimi sina la ziada hapa, nikurejesha kwake Richard Steven, yeye atahitimisha sehemu hii ya kwanza ya Kumekucha. Richard.
Naam, naona bado kuna taarifa hapa haijawekwa.
Kutokana labda na kuchelewa kwa pambano lile, bwana Richard, ni taarifa muhimu kwa kweli.
Naam, na ni taarifa muhimu sana.
Shujaa wetu Hassan Mwakinyo ametutoa kimasomaso kwa kumchapa yule Mfilipino.
Naam.
Ya tunampongeza kwa kweli, amefanya kitu kazi kubwa. Ni muhimu basi Watanzania tukaungana kama tulivyoungana kumwombea, basi tuungane pia kumpongeza kwa ushindi aliopata hapo jana.
Na hii timua timua ya makocha naona bado imeshika kasi katika maeneo mbalimbali. Nikajua ni Tanzania tu, kumbe hadi
Hapana, na kuna msemo wataalamu wa michezo ama wadadavuaji wale wa michezo wanasema, wachambuzi wanasema kocha anaajiriwa ili afukuzwe.
naam, wachambuzi.
Kwa hiyo si swala la kushangaza wenyewe wanavyosema kufukuzwa kwa mwalimu, kwa kocha.
Si swala la kushangaza. Naam, hakika na mashabiki wa Arsenal nao pia walikuwa wakifurahia. Sasa sijajua kuna nini. Huenda kama wewe ni shabiki wa Arsenal, huenda nao ikawa imekugusa zaidi.
Pengine labda itakuwa furaha kwao kwa sababu labda walikuwa wanaona hawaletei matokeo chanya.
klabu ya timu.
Naam, nikushukuru sana Shaban.
Asante sana Richard.
Na mtazamaji wa ITV, huyu alikuwa mwenzangu Shaban Mwanga, ambapo ametuangazia namna ambavyo vichwa mbalimbali vya magazeti vimeandika katika siku ya leo Jumamosi ya mwisho ya tarehe 30 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2019. Kwa taarifa ambayo imekuvutia zaidi, ni vyema ukapata nakala yako na kuisoma habari hiyo kiundani zaidi kama ambavyo imekuvutia. Mwisho wa sehemu ya kwanza ya kipindi hiki Kumekucha, tunaenda mapumziko mafupi, kisha tutarudi tena hapo baadaye na tutakuwa na mgeni na tutakuwa na mada ambayo inakwenda kugusa moja kwa moja maisha ya kila siku ya Mtanzania. Ni mada ipi na kipi ambacho tunakwenda kukizungumzia? Na kusii endelea kuwa nasi ITV Super Brand Afrika Mashariki.